GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Karibu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nichukue fursa hii kuishukuru chama changu cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA, kwa tangu 2013 nimekuwa diwani wa kata Ifakara. 2015 nikagombea udiwani wa kata Ifakara na ubunge wa Kilombero, nikashinda udiwani na ubunge pia mpaka leo. Kwa heshima kabisa na kiheshimu, na ninawashukuru kwa kunipa fursa zote hizi. Lakini pia nimshukuru aliyekuwa meya wa Dar es Salaam ndugu Mwita. Lakini pia nimshukuru rafiki yangu Daniel Ngogo. Nashukuru pia na watu wengine ambao baada ya hii saga ya kutokea na wenzetu wakaambiwa wasiingie bungeni na kweli wakatii. Hawa watu wawili wamenipigia simu, nimezungumza nao sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nitamani niseme kiuhalisia uamuzi wa kuambiwa tusije huku bungeni haukuwa democratic wala hapakuwa na makubaliano yeyote. Huu ni ukweli. Kama itapatikana nafasi nyingine nitasema kwa kirefu, lakini watu wanaambiwa tumeingia huku kufuata posho, wakati mimi nimekuja hapa kufanya kazi yangu ya kibunge. Na nimejisikia vibaya, na hiyo ni against kabisa na utu wangu, kwamba kuonekana nimekuja hapa tu kwa ajili ya posho. Taswira huenda ikaonekana kwamba wabunge wa CHADEMA tunakuja bungeni kwa sababu tu ya posho, kitu ambacho binafsi sikuja kwa ajili ya posho. Kama kuna watu huwa wanawaza wakija hapa ni kwa ajili ya posho, mimi sikuja hapa kwa ajili ya posho, nilikuja kwa ajili ya watu wa Kilombero walionituma nifanye kazi Kilombero. Kwa hiyo nataka watu wajue kwamba hapakuwa na makubaliano, kulikuwa na amri. Na tulipooji msingi wa amri hii, msingi wa hoja hii ni nini, hapakuwa na majibu. Unaambiwa hili ni agizo, tekelezeni. Mheshimiwa Spika, tulihoji, tunakwenda karantini siku 14. Hebu mtuambie viongozi, baada ya siku 14 tunarudi wapi? Viti hivi hivi na watu wale wale ambao hawajapima wala hawajakaa karantini. Tukahoji, chama kimeshasema tusifanye siasa hata za nje ya kwenye majimbo yetu, kusiwe na vikao vya ndani wala mikutano ya nje kwa sababu ya corona. Unapotuambia tukae 14 days hapa tusiingie bungeni na sehemu yote, bungeni tunarudi kwa hoja gani? Corona imeisha au haijaisha? Hebu mtuambie kama ndio shughuli ya kwetu imeisha, tujipange na uchaguzi mkuu, mtuambie viongozi. Mheshimiwa Spika, mimi niliingia bungeni sikulala siku mbili, maumivu ndani ya moyo wangu kwa sababu ya chama changu. Mimi Mheshimiwa Spika nimekaa jela miezi 6, nilifungwa miezi 6 jela. Miezi 6 nimekaa jela mimi. Nimefungwa kwa sababu ya CHADEMA, kwa sababu imani yangu kwenye chama hiki. Leo nakuja kutimiza wajibu wangu na kwa sababu ya posho. Mheshimiwa Spika, nimeumia. Ninapewa mashtaka kwenye redio, kwenye YouTube. Nasema katiba inasema natakiwa niandikiwe barua ya mashtaka yangu nijibu ndani ya siku 14. Leo inakwenda wiki na katika, hakuna barua ya mashtaka against katiba. Tunalilia katiba mpya sisi upinzani. Kama katiba yetu tunaipinga wenyewe, tumeandika. Watu wanafukuzwa, natural justice hawasikilizwi. Kwenye katiba ya CHADEMA imeandika Mtu lazima asikilizwe. Tunalilia katiba mpya ya nchi wakati ya kwetu tunaivunja. Leo unaonekana mtu sifai kabisa, naonekana mtu wa ovyo, kwa sababu nimekataa kufanya kitu ambacho naamini ndani ya nafsi yangu ni uongo. Mheshimiwa Spika, hesabu iliyopigwa walitegemea ndani ya these 2 weeks kuna wabunge watakufa humu ndani, ili ionekane kwamba wanaweza kuongoza, wanaweza kuona kwamba waliona tatizo. Mungu ni mwema. Hatuwezi kuwa chama cha demokrasia kama tunashindwa kudemonstrate demokrasia katika vitu vidogo. Mimi nimekaa hapa nilikuwa namuona Bashe anavyoiambia serikali, anavyokosoa. Hivi kama hatuna dola tunaweza kushughulikiana kwa mimi tukuje bungeni. Leo hatuna dola tunafanya hivi. Bashe alikuwa anaongea bungeni hapa, anasema, alizungumza mpaka kuhusu usalama wa taifa, aliongea vitu vigumu humu ndani, lakini leo amekuwa naibu waziri. Tukipima demokrasia ndogo tu hivi, kesho tukipewa dola katika nchi hii tutafanya mangapi? Wabunge wanakuja inbox, mtutetee, wanashindwa kusema ukweli, wanashindwa kumwambia kiongozi unakosea, wanakuja kulia eti sisi tuje kwako tuombe msamaha, tuombe msamaha kwako. Wanashindwa kumwambia mtu ambaye hana dola kwamba unakosea mzee, unakosea. Wanashindwa kumwambia hana jeshi, hana polisi, hana nguvu yoyote. Wanashindwa kusimama katika ukweli. Kesho akipewa dola itakuwaje? Mheshimiwa Spika, wakati tunaingia bungeni, wabunge wote naona hapa viti maalum 1.5 milioni ilikuwa nakatwa. Wabunge sisi 500,000 kila mwezi. Tuliambiwa vizuri kutakuwa na mfuko maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu, kwamba inafika wakati wabunge mnaishiwa fedha kwenye kampeni, chama kiwe na fungo maalum la kuweza kusaidia kampeni. Sisi opposition asilimia kubwa ni vijana ambao tumejitoa kutumikia nchi yetu katika siasa, hatuna uwezo mkubwa wa kifedha, wanagombea vijana hawana fedha. Mimi Mheshimiwa Spika nilifanya ubunge, nilifanya kampeni nikiwa na only milioni 6. Nimeingia bungeni kwa milioni 6, wananchi wamenichangia. Tukaambiwa kwamba tuweke mfumo huu wa fedha ili baadaye ukiwa na watu wengi ambao hawana uwezo tuweze tuchangiane. Tukasema jambo zema. Tunakuja kuuliza hela ziko wapi, tunaambiwa hela hakuna. Almost bilioni 8 si ngapi huko zimeondoka. Unauliza hela mlisema tuweke fedha kwa ajili ya uchaguzi mkuu, akaunti maalum ya uchaguzi mkuu, fixed account. Unajibiwa uchaguzi sio event, ni mchakato. Tumenunua magari ya chama, tunafanya operation ya Chadema msingi. Unauliza ruzuku imefanya kazi gani? Mikutano siku hizi hakuna ya chama ile kama zamani, sio kodi chopa, kodi nini, hakuna. Kama ruzuku tunapata kwenye chama, ruzuku imefanya kazi gani mpaka hizi fedha zetu fixed hii itumike vibaya? Ni kwa nini? Unaambiwa hii ni amri ya chama, nataka utekeleze, hakuna kuhoji. Mheshimiwa, mimi Mheshimiwa Spika, niko tayari, nitarudi Ifakara, nitalima mpunga, nitafuga ng'ombe, nitafuga mbuzi, nitalima mchicha, nitafanya kazi hata bodaboda. Mimi bado kijana na miaka 35 tu. Nitalima hata mpunga, nitafanya hata bodaboda, lakini siwezi kuendelea kutumika vibaya. Siwezi. Na Mheshimiwa Spika, niombe kama itakuwa radhi kwa chama chako cha Mapinduzi kunipokea, hata kufanya kazi yote nitafanya. Mheshimiwa Spika, nitaomba baada ya bunge kuisha kumaliza wakati wangu, niwashukuru watu wa Kilombero Tangu 2013 amekuwa na mimi. Asanteni, Mungu abariki.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Lijualikali. Asante sana mbunge mwenzetu. Nakushukuru sana kwa hotuba yako, hotuba nzito, hotuba yenye ujumbe mzito. Hakika wabunge wengi tunaona madhira ambayo wabunge wenzetu wanapitia, hasa wa chama cha Chadema. Mnapitia magumu makubwa. Leo asubuhi nimetoka kidogo kwenye vyombo, sikujua kama hili litajitokeza, lakini kwa kuzungumzia exactly hili hili. Mfumo wa vyama vingi haukuanzishwa kwa makusudio haya ambayo watu fulani fulani ndani ya baadhi ya vyama sasa wao wamejigeuza kuwa vyama vile ni kampuni zao binafsi, wanafanya wanavyotaka, wanawaburuza wabunge wao, wanawateka nyara. Wabunge wamechaguliwa na wananchi, waje kwenye bunge hapa wawakilishe wananchi, walete shida za wananchi kwa serikali, na serikali iko hapa kwa ajili ya kupokea, kusikiliza na kufanyia kazi hoja mbalimbali za wabunge. Lakini wabunge ni kuburuzwa, leo ingieni, kesho msiingie, kataeni, fanyeni hivi, ili mradi mbunge tena hana nafasi. Walio na nafasi ni kinachoitwa chama ambacho ni mtu. Baya sana, ngumu sana. Nani asiyejua baadhi ya wabunge wanawake wa chama hiki walivyopita katika mazingira magumu? Nani ajui? Mkishaishi si mnajifunza mengi? Si mnajua mengi? Kwa nini mtu huyu awe hivi? Tunaenda katika uchaguzi mkuu. Chama hiki sijui. Mimi naomba nitabiri, kikirudi na wabunge watatu, sijui. Dhambi ni mbaya kabisa. Unawezaje kuwa kiongozi wa aina hiyo? Halafu akikaa rais anaongea asubuhi, yeye anaongea masaa mawili baadaye, anajifanya yeye ni zaidi hata ya rais wa nchi. Huvyo kabisa. Nidhamu hakuna, vurugu mechi, matumizi mabaya ya fedha. Chama cha siasa hakiwi hivyo hata siku moja. Kwa hiyo nakupa pole sana Mheshimiwa Lijualikali, tuendelee kuwa pamoja, bado tumeongeza siku hapa mpaka siku ya mwisho, hakugusi mtu afanye nini. Na mimi kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya chama niseme tunakukaribisha sana kabisa kabisa sana kabisa, lakini sio wewe peke yako, na wengine wote. Mfumo huu ulikaribishwa katika nchi yetu kwa nia njema, kwa sababu ni vizuri kuwa na vyama vya upinzani vizuri vyenye kuleta sera mbadala, mitazamo mbadala, ili serikali yako madarakani iangalie ikajiboresha, na hata ikibidi wananchi wakiona serikali iliyoko madarakani haisikii, basi waweze kuchagua huu mbadala mwingine, ili iliyoko madarakani nayo ikae pembeni kidogo kwa muda, nayo ijirekebishe iweze kuingia siku nyingine, kama Simba na Yanga tu ambavyo leo Simba inashinda, siku nyingine Yanga inashinda kwa kubahatisha. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, niseme tu kwa wengine wote, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao wana nia ya kubadilisha vyama, kujiunga na vyama vingine na kadhalika, ndio wakati wake, msisite. Hasa waheshimiwa wabunge mlioko humu ndani, msisite kabisa. Lazima kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunakomesha tabia hii na tunakuwa na vyama ambavyo vina heshima, vyama shirikishi, vyama vyenye demokrasia ndani ya vyama vyenyewe kabla ya kudai mambo mengine nje ya chama. Vyama ambavyo vinazingatia katiba zao. Katiba yako huiheshimu. Kikaa tunataka katiba mpya, katiba mpya. Asante sana Mheshimiwa Lijualikali, jipe moyo, usilie. Ndio maisha. Ndio maisha. Basi.